ITV ilifika katika eneo la tukio mapema na kukuta umati mkubwa wa watu wakiwa wamezunguka maghala hayo ambayo yalikuwa yakiteketea kwa moto na kusababisha moshi mzito kutanda angani, huku askari wa jeshi la polisi nao wakiwa wameweka ulinzi thabiti katika eneo hilo kuhakikisha hali ya usalama unakuwepo, ambapo baadhi ya mashuhuda wamesema tukio hilo limeshtua wengi.
Na hamaki. Kwa hiyo ilivyoanza Sunda pale moto ulivyowaka, vijana wa Sunda wakajitahidi kutumia nguvu nyingi na za ziada ili kwamba waweze kuokoa mali za kampuni. Hicho ndio cha kwanza. Wakaonyesha ushirikiano wa kutosha kwenye kuanza kutoa vifaa vya kampuni, ikiwepo kutoa kompyuta na vifaa vinginevyo vilivyomo. Na baadaye ikapita karibuni saa moja, unajua miundombinu yote ya mjini ilivyo migumu, ili fire kuweza kutoka mjini mpaka kufika hapa.
Licha ya magari ya zimamoto zaidi ya 20 kufika katika eneo la tukio kupambana na moto huo, jitihada za kuuzima ilikuwa ngumu kutokana na maghala hayo kuhifadhi bidhaa mbalimbali zilizoonekana kushika moto kwa urahisi na kusababisha moto huo kuwa mkubwa, ambapo kaimu kamanda wa zimamoto kutoka kanda maalum ya Dar es Salaam Bwana Bakari Mrisho amesema moto huo umeanza tangu saa 5 asubuhi.
Umeanza kwenye majira ya saa 5 kasoro. Tumepata taarifa kwenye kama saa 5:30 ndio tukaja huku.
Na ulianzia chumba gani au ofisi gani au kiwanda gani?
Kwa kweli bado hatujajua wapi, maana tulikuta umeshapamba. Ni mapema mno kukwambia ulianzia wapi.
Tuambie mazingira ambayo moto ulianza.
Mazingira ni magumu kwa sababu ni bidhaa tofauti tofauti zimerundikwa kwa pamoja. Kwa hiyo umetufanya tupate kazi ngumu ya kuzima.
Kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni Charles Kenyela aliwahi kufika katika eneo la tukio, ambapo akizungumza na vyombo mbalimbali vya habari katika eneo hilo amesema bado haijafahamika chanzo cha moto huo, huku akidai kuwa baadhi ya maghala yaliyoteketea kwa moto ni mali ya makampuni ya Sunda, kampuni ya Poli na kampuni ya Brick ambao ni wapangaji katika maghala hayo.
Mnavyoona umezuka katika mazingira ambayo hajafahamika, kwa maana ya kwamba godown kubwa kabisa lenye vitu mbalimbali vikiwemo vya ujenzi na mali mbalimbali nyingi ambazo sio rahisi kuweza kuzieleza sasa hivi, vimeungua na bado vinaendelea kuungua. Moto unasadikiwa kuanza kama kwenye majira ya saa 5, na tunashukuru vikosi vya zimamoto, magari mbalimbali yako hapa.
Ni moja ya godown ambayo ni ndefu sana katika eneo hili la Shekilango Ubungo jijini Dar es Salaam, kwamba kama dakika 45 zilizopita jengo hili lilianza kuwaka moto, lakini moto ulianzia katika kampuni ya Sunda International ambao wanashughulika na uuzaji wa tairi, lakini pia ukasambaa katika kampuni ya Poli ambao wanashughulika na uuzaji wa vifaa mbalimbali vya mashine vya kilimo, lakini pia ukaendelea katika kampuni ya Brick ambao wao wanahusika na uuzaji wa matofali. Lakini hali halisi katika eneo hili ndio kama jinsi ambavyo unaona kutoka eneo hili Ubungo jijini Dar es Salaam. Samaela, ITV.